Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mariam Saidi. Kwa kweli katika maisha yangu nilikuwa na changamoto kubwa. Juzi kati hapa wiki iliyopita niliongea na mtumishi
Mtumishi unamaanisha
Baba Makundi, Dennis Makundi, nabii ehe.
Nabii Dennis Makundi. Liweke vizuri ili kusudi.
Nilimwambia kuwa mimi nina matatizo, nina kazi, ni msanii, lakini kazi yangu kipato changu kidogo.
Ndio.
Mengi nikamuelezea, akanambia sawa. Na hata hivyo hii kazi mimi sitaki sasa hivi, nimekaa nyumbani kama miezi 8. Wananiita lakini nikakataa kwenda.
Okay, kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi ya usanii ya kuact Bongo Movie.
Mimi ni msanii wa Bongo Movie na Basi baba akanambia wewe usikatae. Sawa. Niliporudi nyumbani nilitumiwa meseji, nahitajika Ununio. Yaani unapita Kigamboni, sehemu moja inaitwa Ununio. Kweli asubuhi yake siku ya Alhamisi nikaja tena, akanambia baba wewe nenda, akaniombea wewe nenda. Kweli nilipoenda nikapata mkataba. Baada ya pale tumeshuti movie 2, tukaambiwa turudi kwanza nyumbani.
Kwa baada ya kuombewa ndio ukapata huo mkataba.
Mkataba nimepata juzi hapa, nimerudi huko nyumbani.
Ilikuwa ni lini baada ya kuombewa? Ilikuwa ni lini kwanza?
Ilikuwa Jumanne iliyopita.
Uliombewa Jumanne. Uliombewa Jumatano.
Alafu Alhamisi mimi nikaondoka.
Ehe.
Nikaja kumwaga hapa nikaondoka zangu.
Ngoja kwanza. Uliombewa Jumatano.
Jumatano, Alhamisi mimi nikaondoka Ununio.
Ehe. Ukaondoka.
Nikaenda kushuti movie hizi 2.
Movie mbili.
Ikaja ikatokea kazi, nikaambiwa hapa kuna mkataba kutoka Azam TV.
Ndio.
Kwa hiyo unahitajika mama, rudi nyumbani ukajiandae, tunaondoka Tanga.
Hiyo unazungumzia ni muda gani? Ni wiki gani? Wiki ngapi zimepita?
Yaani nimeenda mimi kwa wiki hii moja.
Yaani unamaanisha wiki hii iliyoisha.
Iloisha.
Inayoisha hii.
Nimerudi nyumbani hapa juzi. Leo ndo nimeingia hapa. Basi kweli mkataba ule mimi nikasaini. Kesho mimi naondoka. Tunaelekea Tanga.
Makofi mengi mengi kwa Yesu. Kwa hiyo kasaini mkataba.
Nimesaini mkataba, yani tunaingia Azam. Kazi zote ninazofanya zitanunuliwa Azam.
Na
Kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kazi ilikuwa inanunuliwa Kenya.
Amen.
Tuliingia na watu wa Kenya.
Mkataba na watu wa Kenya. Labda niulizie hapo.
Ndio.
Ni umezunguka labda ni maeneo gani au ulikuwa umepitia hatua gani baada ya kuona unakosa kile ambacho unataka?
Yaani nimezunguka sana.
Na ni kwa muda gani? Tunataka kujifunza, maana ni wengi hapa tunapitia changamoto za namna hiyo.
Miaka 2 toka kwanza hiyo sanaa, labda nimeitwa tu nafanya kazi, nimepewa nauli, nafanya hivi karibia hata miaka 4 au 5.
Miaka miwili.
Lakini kazi rasmi niliyoianza ni miaka 2 ya kulipwa. Ila nikawa naona kipato chenyewe kidogo, ndio maana nikaona mimi basi naacha na hii kazi.
Kwa hiyo ulikata tamaa kabisa na ukasema sitaki tena.
Nilikata tamaa kabisa. Sitaki tena.
Lakini
Kwa jina la Mungu unaitwa nani?
Kwa jina la Mungu naitwa Mariam.
Kwa jina la nani yako?
La sanaa. Kwa jina la sanaa naitwa Mama Sanga.
Mama Sanga
Mama?
Ni maarufu Mama Sanga.
ni maarufu.
Nipo na kina Mwogo Mchungu.
Wangapi wanamfahamu Mama Sanga?
Uko na mwoga mchungu?
Nilikuwa na Mwogo Mchungu na marehemu mzee nani Korongo ambaye tulimzika mwaka wa jana kama sikosei.
Hey, sura.
Ese Yesu mzuri.
Nimezunguka nao sana.
Wangapi wanamjua Mama Sanga huyu? Wako washamuona. Ehe.
Na nimecheza movie nyingi. Hata juzi juzi hapa nilicheza movie ya uchawi inayoitwa
Ya kwanza. Niambie nikaya. Ah, ongea tu, ongea tu, it's okay.
Ehe.
yani inaitwa, kwanza nimecheza movie inayoitwa jina la tulichukua la mwenyewe kazi. Yule msichana wa Kimakonde anaitwa nani? Ilikuwa kwenye nani, kwenye madukani zimeuzwa, sema jina hilo nime nani. Lakini ya juzi ilikuwa inaitwa Sakala.
Saka.
Na sitoisahau, iliniumiza sana hiyo movie niliyocheza.
Kwa nini? Kwa nini?
Mbagala huko kuna sehemu moja inaitwa Mipepo. Mimi nacheza kama navyocheza movie. Kumbe ile nyumba tulikuwa tumeipanga, kulikuwa na baba yule mwenye nyumba ni mchawi. Aliniloga mkono wangu.
Alikuloga mkono wako.
Alama hii.
Ukawa mweusi.
Lilitoka jipu hapa baba la ajabu.
Sasa mwanangu, wewe ni mtoto hapa sasa hivi? Sasa hivi wewe ni mtoto hapa.
Mimi sasa hivi ni mtoto wa hapa.
Sasa uso unaenda kienyeji, unione.
Nakuja sana.
Unione nikabidhi kwa Yesu.
Na ndio maana nikasema hawa wanasema tukae tukajiandaa, nikaona mimi moja kwa moja hii Jumapili moja lazima nifike hapa.
Uje kujiandaa.
Ndio.
Haleluya.
Huko ninakokwenda kwanza baba ni Tanga. Tanga kama kunasifika kama unavyoelewa.
Sikiliza. Naomba nishike mama. Subiri. Tanga kunasifika kwa mambo lakini mbinguni kunasifika kwa mambo mazuri zaidi.
Amen.
Na nisikilize. Hakuna cha Tanga, hakuna cha Bagamoyo wala Sumbawanga. Kote nishafanya huduma mimi. Mimi Tanga nakumbuka miaka 5 iliyopita nilifanya huduma Tanga, watu wakataka kufanya ujinga. Afu Roho wa Mungu akasema sikiliza, wape dakika 45, wakishindwa ndio uanze kazi. Nikakaa naomba, walikusanya watu wengi sana, lakini walikuja kurusha mishale na mimi naiona mishale. Nikamwambia sikilizeni, mimi najua mjeje hapa kwenye mahubiri. Na wapeni dakika 45 mrushe. Mkishachoka niachie nifanye kazi. Wakarusha na niombea watu wakapona sana. Lakini sehemu moja ambayo nilienda kwa mama mmoja, nilikuwa napita, nikamwambia mama, shamba lako unafanya hivi na hivi na hivi, utamkamata mtu. Niliporudi alikamata mtu. Yaani alienda akasimama kama alivyo na nguo zake. Wanapiga tufanye nini? Nikamwambia wewe mtajua mfanye nini. Wamemwongelesha kwa muondoka mpaka leo. Kuna jina. Hakuna, sikiliza, hakuna Tanga, hakuna Bagamoyo, hakuna Misugusugu wala Kongowe. Kuna Yesu anayeishi mbinguni. Sasa ngoja nikwambie, mimi nataka washauri wasanii wenzako wanaokujua, wanakuangalia sasa hivi.
Ndio.
Mimi najua wengi washauri. Wanakuangalia, wanakusikia. Unashauri nini?
Mimi nawashauri kama ni hofu iwatoke kabisa wakishafika kwenye madhabahu hii. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na hofu sana, nilikata tamaa niachane na hivi vitu ninavyovifanya.
Kwa hiyo hujawahi kupata kibali kabisa cha kusaini contract kwenye maisha yako yote. Ndio hii moja. Yaani
Ndio hii ya kwanza. Kwa kweli nilikuwa naenda nacheza tu, nafanya hivi, narogwa, nafanyaje, najiuguza tu mwenyewe napona.
lakini sasa umesaini contract ya pesa ya kucheza.
Ya nani Azam.
Unafurahi.
Yaani nina furaha sana kupita kiasi.
Mungu akubariki sana na atunze mbuzi zako.
Amen.
Subiri hapo hapo.
Amen.
Nipe nguvu ya madhabahu ndio kaokoka.